Habari zenu. Shukrani kwa kunipa nafasi hii ya kusema maneno machache. Jina langu ni Robert. Ninatoka Manchester, kaskazini ya Uingereza. Miaka mingi iliyopita nilianza kujifunza lugha ya Kiswahili nilipokuwa nikisomea shahada ya uzamili katika chuo kikuu huku London. Nilihamia Nairobi na kuishi kwa miaka mitatu na nusu na nilifanya kazi mashariki ya Afrika. Kwa maoni yangu, kuna sababu kadhaa za kusoma Kiswahili. Kwanza, naamini kwamba ukitaka kufanya kazi nje ya nchi na kujaribu kuelewa mila na desturi tofauti, ni muhimu sana kuongea lugha ya nchi ile. Inasaidia kujenga mahusiano na watu na kuonyesha heshima. Sababu ya pili, Kiswahili ni lugha inayofaa sana. Kuna watu zaidi ya milioni 150 wanaozungumza Kiswahili na idadi ya watu ambao wanaongea Kiswahili inaongezeka kwa haraka. Ni lugha rasmi ya nchi tano katika bara la Afrika: Kenya, Tanzania, DRC, Rwanda na Uganda. Ni lugha muhimu sana kwa biashara, maisha, siasa, habari ama sanaa. Mwishowe, Kiswahili ni lugha inayonivutia sana. Ni lugha rembo zaidi kuliko lugha zote duniani, bila shaka. Halafu, pia ni lugha ambayo ina historia ya kipekee. Kutokana na kujifunza Kiswahili, utajifunza historia za kimataifa na muhimu.